Mambo vipi, karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia alama ya kengele inakupa nafasi wewe ya kuweza kupata taarifa pale video itakapowekwa. Mimi naitwa Justin Sheri, unaweza kunifollow kwenye mitandao ya Instagram, Facebook na Twitter kama Justin Sheri. Na leo pia tuna taarifa nyingine sana kuhusiana na Rommy Jones, official DJ wa Diamond Platnumz. Kupitia mtandao wake wa Instagram, Rommy Jones amelalamika na watu ambao wanadhani kila kitu ambacho yuko nacho cha thamani basi amekodi au amesaidiwa na Diamond. Kutokana na rumors hizo ambazo zimekuwa zikiendelea kwa muda mrefu, mara hii Rommy Jones ameamua kuzungumza na kutoa ukweli kwamba sio kila kitu ambacho anakuwa nacho basi amesaidiwa na Diamond au amekwenda kuwazima. Na hii hapa ilitokea baada ya watu kuanza kumpigia simu mmiliki wa gari ambayo inafanana na gari ambayo anaitumia Rommy Jones inayofahamika kwa jina la Land Rover, na akadai kwamba wamekuwa wakimpigia mtu huyo akiuliza kama Rommy Jones amekuwa akienda kuwazima gari hiyo, kwa sababu wanaamini kwamba Rommy Jones hawezi kuimiliki hiyo gari. Sasa hilo swala limemuumiza sana Rommy Jones, na kupitia mtandao wake wa Instagram hajasita kuweza kuongelea swala hilo, akaamua kuandika maneno yafuatayo: Wanazengo, mmenisikitisha sana. Mwenye gari ya juu kanitumia DM asubuhi hii, anasema watu wengi wanampigia simu kuniuliza kama Rommy anakujaga kuwazima gari. Mmenisikitisha sana ndugu zangu. Hivi kweli ukaazime gari ukubwani? Basi sawa, siwezi kununua kama hilo, lakini ofisi pia hamuioni jamani? Basi mseme hata kaninunulia Diamond, maana zamani ilikuwa hata chupi nayovaa mnasema ya Diamond. Huwa sipostigi hivi vitu, lakini leo imenibidi pia nitafuta muda sio mrefu. Rommy Jones baada ya kuandika ujumbe huu hapo, watu wengine waliendelea kumsupport kwa kile anachokisema kwa sababu amekuwa akifanya kazi sana, lakini pia kwa upande mwingine watu wamekuwa wakidai kwamba Rommy Jones amekuwa akionekana kama chawa wa Diamond. Kwa hiyo hivyo ndio inasababisha watu waendelee kuandika kwamba kila ambacho anakimiliki basi amenunuliwa na Diamond Platnumz. Lakini kwa maneno yake hayo tumeona kwamba Rommy Jones amekasirishwa sana na ameamua kuandika kwamba yeye sio kila kitu ambacho anakimiliki ameamua kukipost. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, labda ataweza kuzungumza mambo mengine ya kile ambacho kinatokea, na tukumbuke kwamba Rommy Jones hivi karibuni licha ya kuwa DJ amekuwa akionekana kwenye series kali sana inayoitwa Kaponi.
Simu hizi zinatugombanisha, achana nao.
Naomba simu Jordan, naomba hiyo simu, naiomba, naomba simu Jordan.
Achana nao, wanasumbua, wanasumbua tu, achana Uone basi haya tukose yote. Lakini tunakwambia muone mtu ni ana unashindwa kumuelewa.
Kwa hiyo inawezekana anaingiza fedha nyingi sana ukiachana na kile ambacho anakifanya kwenye industry ya muziki. Mimi naitwa Justin Sheri, usisite kunifollow kupitia mitandao ya Instagram, Facebook na Twitter kama Justin Sheri. Lakini pia BongoFasta_TZ ndio sehemu ambayo unaweza kutufollow kama Bongo Fasta. Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pamoja na story mbalimbali, na kubonyeza alama ya kengele ndio kitu ambacho napenda kukumbusha, kwa sababu inakupa nafasi ya kuweza kupata ujumbe kwenye mtindo wa notification pale tunapoposti video yoyote. Tukutane tena kwenye video nyingine hapa hapa Bongo Fasta.